Mi nataka kuambia Wakenya kitu tu moja, sina hata mambo mingi. Ombeeni Otile Brown. Niliambia Otile Brown kitu moja, hii mwaka ikiisha na Otile asipotoa hit ama good song ya Otile imeisha hivyo. Ni sad. Yaani juu ya ikusi. Unajua? Unajua huwezi pimanisha manager wa Otile na Bien because wote wako kwa boat moja, but Bien Sauti Sol ilimwekea platform. Otile ni yeye tu, lakini Otile yani amekojolea hii career yake tu juu ya dem. Unajua nimetoka kusikia hiyo ngoma mpya ya Otile. Kwanza nataka kuambia Otile, usiwahi imba na kizungu. Ukiimba na kizungu weka words mbili tatu kwa ngoma. Hii ngoma ya kizungu hii ukajaribu kuchase clout na ule dem alikuacha, yani ni ufedule, imegonga nje mbaya. Niliambia Otile kitu moja. Otile wachana na Viki. Sasa Otile Brown akaenda akachana na Viki, akaendea producer mwingine wa ufedule hata zaidi. Sijui ni nini huyu producer ameproduce. Number one, huyu producer kwa chorus amejaza instruments. Una get? Instruments kwa chorus zimejaa. Yaani Otile ametokea mtu wa jaba, juu Viki huku la jaba, akaendea mtu wa H. Hiyo ndio kitu Otile amefanya. Nakumbuka tukiambiwa bad, badder, baddest. Yaani situation ya Otile imekuwa worse, worse, worsest. Sijui kama hiyo ina make sense. Yeah. Because sijui kitu Otile anajaribu kudu lakini haiwork. Ngoma zote zake za kizungu zimegonga nje. Lakini shida ya Otile ni Otile haezi lipa producer. That's the problem. Otile ti atoe hivi do alipe producer. Hiyo ndio shida yake because Otile ni mtu already ako na sauti, hata kama apigangi tizi, ashatengeneza hits mob. Angeenda tu alipe producer ako na akili, Otile atengenezewe ngoma iko na akili. But that's one thing Otile Brown cannot do. But unajua pia Otile hawezi fanya hizi vitu. Yule mtu Otile ana manager. Unajua, hey, wanaume, Mungu nisaidie. Yaani huyu Otile sijui yani, hey, unajua watu husema, mi kitu moja mi husema na najua ita hii change. Ikusi ni ikusi. Unajua mi hiyo kitu ndasema every day na ita change. Hakuna ati demu kiswaga ikusi yake ni ya gold. Hakuna demu kiswaga ati unaweza fly. In fact, ukiswaga dem pia wewe unajiongezea body counts. Mi hiyo ni kitu mi najuaga, hakuna ikusi different. Mi huangalia mdem tabia. But nasikianga kuna mavijana wengine wanakaa hivi wanasema, we bro, ile ikusi sijui ilikuwanga gani, ilikuwa tight, sijui ilikuwa nini. So nikikaa hivi juu naangalia huyu so called manager wa Kifedule ni nini anaweza kuwa anapatia Otile, because aandikie Otile ngoma, Otile amekuwa akiandika ngoma, atafutie Otile songwriter because tungejua, asaidie Otile kibrand because tungekuwa tunaona. So ni ikusi tu. Mnajua last year Otile hajakuwa na show kubwa. Hii ni kitu mushinda nikiwaambia, last year Otile hajakuwa na show kubwa hata moja. December Otile alienda Rwanda kuomba show ya The Ben. Unaona? The Ben akamwambia mimi nitakulipia ndege peke yake, hizo vitu zingine utajisimamia. Otile alienda kufunga mwaka na kufungua kwa show ya mtu mwingine, lakini Otile ni mtu amekaa kwa hii game sana, anafaa kuwa hata ameweka show yake. Choosing people wale unaweka around you, yani huyu man, huyu dem sijui, alafu namuona ana post vitu za kifedule huku juzi ati amekuwa mgonjwa. Umekuwa mgonjwa na umepatia Otile mziki ya Otile infection. Umepatia mziki ya Otile Brown infection. Ile hata Otile hajui dawa, Otile ako confused. Na mimi nashangaanga na si kwa ubaya. Yaani wewe msanii, wewe ni mtu umeka kwa game, umetoa hadi hit, unaenda hadi studio, unafanyiwa ngoma kama hii inarekodiwa na umesikia mixing and mastering na unasema iko sawa. Ah, lakini unajua shida ni msanii afikiriangi ground, afikiri market. Unajua labda msanii Na mafans wake washapatiana distance. Na huyu msanii hana manager ule atarudisha hii distance because huyo manager Otile vile vitu zinaenda. Otile narudia na kuambia kama ndugu yangu, kwenyu ni Kisumu, kwenyu ni Kisumu, kwetu ni Kisii, kwenyu na kwetu ni hapo na hapo. Nakuambia kama ndugu yangu, hii mwaka usipotoa good song ama hit song, you are done bro. Fire that woman today Otile. Fire that woman today. Otile, umeona Diamond amepiga show nini? Panaitwaje? London. Umeona hiyo show? Otile, umeona Diamond amepiga show? Imejaje? Wewe uko tu huku Instagram unapiga picha. Utafikiria ni mtu wa kwanza kuwa na Range Rover hii dunia. Otile, umeona show ya Diamond? Fire that woman today Otile. It is sad. Miaka ngapi sasa Otile hujatoa hit song? Last year hujatoa, hata nisikuhesabie miaka. Last year hujatoa hit song, this year hujatoa hadi sasa na una hit song. Otile, imagine hauna hit song na una good song. Na hii ngoma umetoa sasa imeflop. Are you mad? Are you stupid? Otile tu nakuuliza, fire that woman. Wewe na Bien mko in the same boat. Tofauti ni Bien Sauti Sol walikuwa shamwekea platform. Na si kwa ubaya, Bien ni mnoma. Bien ni mnoma kimziki kukushinda, hiyo tu nakwambia. Sorry to say it, but Bien ni mnoma kimziki kushinda Otile. Si mnajua tu. Bien ako na talent. Bien ni mnoma. Kwa hiyo tukisema hawa wasanii wewe ni mnoma, Bien ni mnoma. Otile wewe si mnoma hivyo ka Bien. Na hadi Otile nikakwambia, tafuta Savara. Savara atakusaidia. Imagine Otile akishikana na Savara andikie Otile ngoma, Savara produce Otile ngoma, mnafikiri hiyo ngoma itakuwaje? Savara ko musical sana kwa kuproduce na kwa kutengeneza ma melody, kuimba Savara juu. But mnafikiri Savara akikaa, because Savara ndo alikuwanga engineer Sauti Sol. Savara akikaa aandikie Otile ngoma, itakuwa ngoma kali, but mko na pettiness wasanii na kiburi. And Otile, it is sad, very sad to tell you this, but hii mwaka umebakisha miezi 6. Usipotoa good song ama hit song, you are done. You are done bro. Hata wewe sio Otile Brown, utakuwa unauliza nani? Unaitwa nani? Mimi naitwa Dan Brown because I'm done. Ngoma gani nimesikia ni Otile guy? Hata afadhali Viki kidogo. Unajua Viki anajua kitu anafanya. Viki anajua ni jaba. Viki ako 100% kwa kitu yote Viki anafanya. Viki anajuaga mambo inaenda hivi. Huyu producer umeendea ajui kitu bro. Wewe ni star lakini unajifikirianga wewe ni kama inzi. Sasa wacha kikurambe, unajua. Sauti ya ground nimekuambia Otile, hii mwaka usipotoa hit song kimekuramba. Usipotoa good song kimekuramba. Yaani Otile anashinda kukuambia achana na ama producer, lipa producer Otile. Uko na pesa za kununua nguo mpya na kupiga picha na kufuel Range Rover. Si ulipe producer. Ingati, hiyo ndo shida ya wasanii wa kitambo. Woo! Msanii anaweza ataambia producer, cheki tupige nawe picha alafu ni produce track.